Viongozi kutoka eneo bunge la Khwisero wametoa wito kwa wananchi kumpa fursa gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ili kutekeleza majukumu yake ya ugavana. Wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Bwana Christopher Aseka, viongozi hao wamemshauri gavana huyo kutotishwa na wawakilishi wadi wanaompa shinikizo za kuwatekelezea maslahi yao ya kibinafsi.
Kwamba Gavana Barasa ameamua kufanya kazi na tumemwambia asitishwe na wale MCAs ambao wanataka pesa kwake. Wewe ni MCA, badala ya kwenda kutafutia watu barabara, unaenda kutafuta pesa yako ya mfu. Na tumemwambia kae ngumu. Ile tutaka tuone ni barabara imejengwa, si ndio? Maji tumepata, ECD tumepata, hospitali tumepata, madawa tumepata. Ama mnataka gavana achukue pesa hapa MCAs wakienda nayo kwa disco?
Viongozi hao walikuwa wakiongea katika kijiji cha Ishirandu, kata ndogo ya Mundoberwa, walipohudhuria mazishi ya Mama Listina Ong'ayo ambaye ni shangaziye mbunge wa eneo hilo Bwana Christopher Aseka. Walisisitiza kwamba serikali za kaunti pamoja na ile ya kitaifa zimeweka mikakati ya kufanya miradi ya maendeleo katika eneo hilo.
Buhili. Buhili kupitia kwa Ward Fund, Gavana Barasa anaweka hapo 2 classrooms, store, ofisi ya mwalimu ambaye anasimamia ECD kukaa pale, jikoni, choo na tangi ya maji ya 5000 liters. Kwa hivyo hiyo itakuwa Buhili, ifanye Buhili ing'are.
Hii project ya Misango yenye ilikuwa iserve hii Khwisero na maji, tunaifufua na tunahakikisha kwamba hii Khwisero yote inapata maji. Na ningependa kuhakikishia hapa kwamba kabla huu mwaka uishe, hii town ya Khwisero maji itakuwa imefika hapo, kwa sababu hiyo ndio kazi tunashughulikia sasa. Wale watu wenye wanatoka pale Misango kwenyewe wataona kwamba kuna technicians wako kwa ground wanafanya maintenance ya hiyo line ambayo ilikuwa pale kuleta maji, na ni jambo ambalo gavana ametilia mkazo sana, na nawahakikishia kwamba ikifika mwaka huu hadi mwaka ujao tutakuwa tumeweza kufika at least 50% ya hiyo project ya Misango. Na si hiyo peke yake, pia katika Ward Based Fund kuna zile springs ambazo tunaenda kuprotect, na katika hapa Khwisero gavana ameweka over 12 million.
Bwana Aseka aliendelea kutoa wito kwa serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba suala la mradi wa maji limeshughulikiwa ipasavyo.
Na my dear sister Were, maji. Kaa tu chini. Asante. But what I can tell you, kama mtapea hawa wananchi maji, and especially hawa Kisa East na Kisa North, MCA wako ataenda nyumbani. Tumejenga ofisi yetu ya admin hapa, shule vile mzee amesema ya secondary tumefanya ile, tumefanya Khwisero Primary Januari, mimi mwenyewe nitakuwa pale, mnaona. Mana mnabo la saka chakoleka star panalo mulamu kwe. Shaba lolo murwe. Tutaendelea kufanya hiyo kazi. Road network ya hapa, kuna barabara tunajenga kutoka hapa itie paka Chirando ali itie paka Shivembe ivire paka Wesike yukuno, tumeweka karibu shilingi milioni 7 ambazo tunataka turekebishe hii barabara. Mambo ya bursary reform kwa maboma ya watu nimetoa. Bursary reform za CDF Khwisero utapata kwa polling station yako. Kutakuwa na mtu hapa Mshinaka Primary kuanzia Monday saa 2 mpaka saa 11 jioni. Enda pale, chukua fomu ujaze. Ukishajaza rudisha wapi? Na ule mtu ambaye atakuwa hapa, vitina yako ya familia wachana na everybody. Sinda kuprekura ndebuli muntu. Hii Khwisero kila mtu alinipigia nini? Ni watatu wanne tu walikuwa na shida hapa na pale, lakini tumeombea hiyo mapepo imefanya nini? Kila mtu ambaye ako na mtoto kwa secondary school, university, college achukue hiyo fomu na ajaze. Na ukishajaza rudisha hapo. Na ukirudisha hapo, we mwenyewe ndio utajaza jina yako kwa ile black book.
Nikiripotia runinga ya Pendo kutoka Khwisero, kaunti ya Kakamega, naitwa Tito Musoke.